Habari Tanzania, karibu shule ya sekondari Manyara Girls. Mbele yenu kwa jina naitwa Rosedickson Makishe, ni Miss Tanzanite wa mwaka 2024. Leo hii tumepata fursa ya kutembelea shule ya wasichana ya Manyara kwa lengo kubwa la kuwahamasisha, kuona vipaji vyao, wanajua nini kuhusu jamii, lakini pia kuitangaza Miss Tanzanite 2024. Okay, matarajio yangu kwanza kabisa ni kutumia urembo wangu kuwasaidia mabinti wenzangu hasa hasa ambao hawajapata fursa ya kuonekana katika jamii, lakini wanatamani kufika mahali ambapo nimefika mimi leo hii. Kwa hiyo lengo letu kabisa ni kuwahimiza, kuwapa moyo, kuwatia nguvu, wasikate tamaa na waendelee kupambania ndoto zao. Achilia mbali kutembelea shule, pia uongozi wa Miss Tanzanite nikiwemo na mimi pia na washiriki wenzangu, tumejipanga pia kutembelea sehemu za maafa yaliyotokea Hanang', mgodi wa Mererani, pamoja pia na maafa yaliyotokea Kariakoo. Ni sala zetu kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie afya na tuwe imara ili tuweze kufanikisha hayo yote. Okay, kuongezea pia Miss Tanzanite wa mwaka 2024 tuna mipango mikubwa. Kwanza kabisa ni kuitangaza Miss Tanzanite ijulikane kote, lakini pia tuna mpango wa kuendeleza vipaji vya mabinti wote wanaotamani kufika hapa. Kuacha hivyo pia tuna mipango mingi. Kwanza kabisa ni kuendeleza projekti zetu ambazo tumeziandaa kama kurudisha nini? Shukrani kwa jamii. Kwanza kabisa tumpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, maana tumefika hapa shuleni tukaambiwa lengo kubwa la kuwepo kwa hii shule ni kwa msaada wake. Ameweza kuwawezesha mabinti wanaopenda kusoma science, wamefika hapa sasa hivi wanapata elimu. Kwa hiyo sisi kama mabinti na Samia Queens tutaendelea kumuunga mkono, kuwahamasisha warembo wengine walioko huko wapate fursa ya kuja kusoma. Waendelee kupambana. Elimu ndio ufunguo wa maisha, lakini pia vipaji vyetu vinaweza vikatunyanyua sehemu moja tulipo tukafika sehemu nyingine. Kwa hiyo tunachowaasa sisi warembo wenzetu waendelee kusoma kwa bidii, lakini pia wajiongeze kwenye vile vitu wanavyovipenda. Elegance of Tanzanite, Essence of Manyara.
Shule ya sekondari Manyara Girls ina kidato cha tano ambapo wanasoma PCB na PCM. Wote ni science.
Okay, na ili mwanafunzi ajiunge na shule yenu anapaswa aweje au anachukuliwa kwa level zipi?
Anachukuliwa kwa level ya kwa advance, anachukuliwa kwa level ya form 4 kwamba amefaulu vizuri awe na 1, wanachaguliwa hapa na masomo ya science. Karibuni.
Mimi naitwa Mwalimu Ebiro Jafet Kiserera ambaye ni mwalimu wa malezi shule ya wasichana Manyara. Najua ninyi ni role model kwao katika all spheres, si ndio? Tunahitaji kutengeneza jamii ambayo imetawanyika katika sehemu zote. Tunahitaji kuwa na watoto ambao wako vizuri darasani, wako vizuri pia kijamii, si ndio? Kwa hiyo tunawatengeneza katika all spheres, si ndio? Kwa hiyo tunawakaribisha na tunaenjoy kuwaona. Yes. Karibuni sana. Mimi namshukuru sana Rais kwa maono makubwa haya, kwa sababu tangu enzi za uhuru mpaka sasa tulikuwa tujawahi kupata shule kila mkoa ya watoto wa kike kwa ajili ya sayansi. Tulikuwa tuko kwenye mfumo wa kutengeneza 50 kwa 50, lakini hatuwezi tukafikia 50 kwa 50 kama watoto wa kike tumewaacha nyuma, hasa kwenye masomo ya sayansi. Sasa Mama Samia Suluhu Hassan akaona alitekeleze kwa vitendo. Hatuwezi kuwa tunasema tutaenda kufikia 50 kwa 50 bila vitendo. Ndio maana akaamua kujenga hizi shule kila mkoa. Na sio tu shule, shule bora sana. Nafikiri hata maeneo mazingira yake yanaonekana. Sasa serikali ikifanya jambo zuri la namna hii lazima tuipongeze. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu katika kulitekeleza hili. Yep.
Pendaeli Daniel Sule, mwalimu wa guidance and counseling. Yeah.
Measures gani, labda mifumo gani ili kuwaweka wanafunzi karibu na nyinyi, wasiwaogope, waone kama nyinyi ni marafiki, ni watu wa karibu, wasiwachukulie kama nyinyi ni watu wakubwa kwao, mnaweza mkawaadhibu mkawa hivyo.
Kutoka siku ya kwanza walivyofika tushaanza kuwakaribisha na kuonyesha upendo. Mwenyewe kama mimi mama, niliwaita kabisa nikawaeleza wamekuja Manyara Girls, wasituogope, watufanye marafiki. Walimu wa kiume wawafanye kama ndio baba zao, wa kike watufanye kama mama zao na dada zao wakubwa. Kwa hiyo Wametuelewa na hawatuogopi. Kama mnavyoona hapa saizi mtakutana nao, hakuna ile kunyong'onyea. Wako very active, kwa hiyo hawana wasiwasi na maisha yao yanaenda vizuri. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutuamini na sisi kutuweka hapa na akatuletea wadada, wasichana waje wasome masomo ya sayansi. Na wanafanya vizuri kwa kweli, tu wanafanya mitihani, wako vizuri kwa kweli, na tunaamini watafanya vizuri zaidi na watakuwa viongozi bora wa baadaye.
Mama akiwa na furaha, watoto wote wana nini? Wana furaha. Kwa hiyo sisi bado tunawapongeza hata viongozi waliomleta huyu mama Madam Gisera kuwa mkuu wa shule wa taasisi hii. Ni mama ambaye ana utulivu, anatengeneza amani, anatengeneza furaha kwa walimu wake. Kwa hiyo furaha inayotengenezwa kupitia mkuu wa shule kwa walimu inatanda hadi kwa wanafunzi, si ndio? Kwa hiyo ni nature ya kwa Manyara Girls unavyoiona imeanza na kiongozi wake. Yes, Madam Gisera is very unique. Mama ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kiongozi na kiutawala. Sisi pia tunawashukuru viongozi kumwamini na kumleta hapa, na siku zote tunamuombea kwamba kwa uwezo ulionao unatakiwa kwenda katika ofisi zingine kubwa, endelee kutumikia taifa letu. Kwa hiyo furaha unayoiona ni kwa sababu ya kiongozi. Ndio. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndio tamaduni wa Manyara Girls na ndio amani ya nchi yetu. Karibuni sana. Yes.